Al-aslu thani, asili ya pili na msingi wa pili wa kujikinga na fitna, min fiqhi alfitan alla yunazia almuslimu nususa bima yurid. Allah, Allah akbar, Allah akbar. Ayuna yudriku ma fi hadha alqawli min halawa uraddiduhu wa fi halqi ladhidhu shahdi wassukkar. Hivi ni nani anadiriki utamu unaopatikana katika hii asli, huyu msingi, na kuomba uzingatie na uzungumza kana kwamba kwenye shingo langu, kwenye koo yangu kuna utamu wa asali na sukari. Usithubutu hata siku moja kugongana na dalili ili ziende unavyotaka. Wayajalu ma yuridu ala wifqi nusus, yaani unajitahidi yale unataka wewe ndiyo yawafiki dalili, ujitahidi usifike huko. Ya Allah, subhanallah, kaifa uabir an hadha, nitoe mifano gani katika hili? Bora nikitoa mifano watu watasema nawakusudia wenyewe. Yani kuna wakati nadhani nitoe mifano ili watu waelewe, lakini kuna wakati watu wanaumia. Ndio Sheikh anatufikishia humo humo, anatufikishia humo humo. Usisubutu hata siku moja ndugu yangu kutaka dalili zifate unayotaka wewe. Na mimi natoa mifano basi midogo ili nieleweke. Sasa nitafanyaje? Kwa sababu nakusudia mimi nia yangu ni umma kukosoleka. Maana leo naweza kusema neno, mtu wa South anasema nimemkusudia yeye, mtu wa Australia anasema nimemkusudia yeye, Marekani ni yeye, Belgique ni yeye. Bali mimi kuna wakati naamka asubuhi nakutana kwenye simu yangu kwenye box, mtu amenitumia audio, Sheikh, umevunja ndoa yangu. Haya maneno umetukusudia sisi. Mimi siwajui hata, wallahi siwajui. Ndio nakujua mara kwanza. Kwanza nipe jina lako nikusajili kwenye simu yangu. Watukufu wa Islam. Mawaidha sasa kama yatugusi sisi, yawaguswe kina nani? Kama tufikishiani humu, tuwafikishie kina nani? Kweli mimi kuna wakati nafikisha mambo hauko hata kwenye akili yangu, lakini kama ni lako jambo ndio liache sasa. Ndio liache. Mimi sifikishi eti kwa sababu ya kuhimiza kwenye mawaidha au ya kukuhuzikisha au ndio nakufikishia humu humu au ndio naponyesha hasira yangu. Allahu aalam. Allah anajua kama mimi sifikishi kwa kutaka kuponyesha hasira, kwa kujiponyesha. Nijiponyeshe nini? Ukiniuzi, sinda kuita tutaikaa nitakufikishia. Lakini hapa nafikisha maneno ya Allah ili ukosoleke ndugu yangu. Tatizo la nyanja yote. Ili tatizo hili limesibu kwenye dini na kwenye dunia leo sisemi. Ngoja nitoe mfano kwenye dini. Leo unaweza kumwambia mtu kitu cha haki na dalili ndio hizo. Subhanallah. Ataingia mtu kwenye YouTube atatafuta mpaka apate mtu basi hata shehe alimuwafiki yeye maneno yake. Hata kama yule shekhe hakumuwafiki vizuri hata wala anza kwa kumuelewa yule shekhe, yeye anaelewa kama alimuwafiki. Almuhimu tu ionekane kwamba kauli yake ni sahihi kwa pale pale. Haya mambo nimeona kwenye dini wallahi. Ningetoa mifano iko waziwazi, lakini acha niachie juu juu inatosha. Njoo kwenye dunia sasa. Kuna wakati unamkatia mtu kesi, unamwambia bwana hapo umekosa. Umekosa hapo uko wrong. Uko wrong hapo, huyu correct. Wallahi kwa bifu anasema wallahi shehe mimi simkubali. Sheikh amekataa kesi akanizulumu. Yani wewe unataka mimi nikupe haki, ningekupa haki ungenikubali. Kwa hiyo mifano miwili inatosheka, lakini niko na mingi hapa naweza kaiporomosha hata mitano ya kufuatana. Mpaka Sheikh Suleiman sikia kisa anavyosema, afatu kathiri minan nas inda alfitan annahum la yusallimuna linnusus, annahum la yusallimuna linnusus. Dosari la watu wengi panapotokea sintofahamu, panapotokea fitna, hawasalimishi dalili, hawazikubali dalili, wala yaruduna muradatihim linnusus, hawachukui zile dalili waziache kama jinsi muradi wake inavyokusudiwa dalili, bal yaruduna nusus ila muradatihim. Bana, hii dalili imekusudia nini? Hii dalili imekusudia hivi na hivi.
Watu wafanye hivyo. Hii dalili imekusudia hivi, yani gisi yeye anavyokusudia, yani anaipamba dalili kwa njia tofauti ili iende gisi anavyotaka yeye, matamanio yake. Hii ni tatizo likubwa likubwa kwenye jamii. Hakupona mtu isipokuwa wachache ambao Allah amewarehemu, si mashehe, si watu wa kawaida. Leo hakuna wakati unamwambia mtu maisha ya mtume ilikuwa ni hivi, kusaidia maskini na nini, mtu anajitetea, anakwambia hata hapa alikuwa mitume matajiri, Suleiman alikuwa ni tajiri, Daudi alikuwa ni mtume tajiri. Ehe, yani wewe kila siku unatufundisha sura za mtume, leo unamwacha Mtume Muhammad unaenda kwa Suleiman na Daudi. Subhana, watu wako aje wallahi. Unataka kumwambia mtu jitahidi hizi mali ulizopata mashallah wasaidie watu sana. Mtume aliishi maisha ya kawaida ya wastani. Anamwacha Mtume Muhammad, siku zote anatufundisha kuhusu Muhammad. Leo anataka amchukue Suleiman na Daudi leo kwa ni matajiri. Ndio watu hivi. Ndio tatizo letu sisi wengi. Subhanallah. La ilaha illallah. Kwa hiyo sisi tunataka dalili ziende tunapotaka sisi. Ndio utasikia yule mtu anamuuliza shekhe wa kwanza swali, alimjibu gisi hataki, anachana naye, anaenda kwa shekhe mwingine, shekhe mwingine, mpaka apate shekhe mwenye atamjibu anavyotaka. Ndio utamsikia ule mtu leo iko na ushehe, anamuhama ushehe mimi simpendi. Mbona jana nilikuwa nampenda, juzi juzi nilikuwa nampenda sana, hivi simpendi. Nini? Amesema kitu ambacho hapendi, hataki. Alitoa dalili ile kwa kinyume na yeye gisi anavyotaka. Yaani watu leo ndio wanakuwa mashehe wenyewe. Anataka akupangie shehe jinsi utakavyosema, kana kwa anataka kuwapangie mashehe mawaidha. Leo tunakimbiza mashehe katika madarasa, katika vikao. Ah, shehe fulani hatumtaki. Tunajitosha sisi wenyewe. Tunamtaka shehe fulani. Ala. Ah, shehe fulani ndio wangu mimi. La. Au mwingine sio wako. Kwa nini? Anazungumza mambo ya watu. Anakazia. Anatukanana. Ala. Subhanallah. Hii ni tatizo, ni tatizo kubwa. Fa idha jaa ma yukhalifu hawahum qalu hadha min almushtabihat fatarakuhu. Likija jambo kwenye dalili na khalifu wanavyotamani wao, wanasema hii ni katika mambo ambayo hayaeleweki, hayaeleweki, acha nayo. Bali hili kuna aya nafikia kwenye Qur'ani zinaniathiri sana, zinaniathiri kweli. Chukua hizi aya mbili katika sura Al-Baqara, lakini tuchukue tu moja katika sura Al-Maida wakati tumeisha. Allah anasema kullama jaahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadhabu wa fariqan yaqtulun. Katika sura Al-Maida ipo na aya katika sura Al-Baqara inafanana hii, lakini nichukue sura Al-Maida. Kullama jaahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadhabu wa fariqan yaqtulun. Tumewatuma mitume wengi kwa wana wa Israeli, lakini tatizo lao kila akija mtume akisema yale ambayo hawataki, kundi zinakuwa mbili, kundi la kupinga na kundi la kuua. Afadhali yetu sisi leo hatuuliwi, tunapingwa tu. Unasema mtu anakupinga kabisa, hakutaki. Ewa, ule ana elimu, yule ni shehe, watu wanamkubali. Mimi simkubali. Chunguza vizuri, kuna fatwa umetoa, kuna kitu umesemaga ala kina muuma hakipendi, ndio bifu imeanzia hapo. Bifu yako na yeye imeanzia ni hapo. Umesema jambo ambalo ye hataki ulisema. Hilo limeanza huko wakati wa zamani, aya hiyo imeizungumza. Au awaluhu, wengine sasa wanalibadili. Dalili za kuja iko wazi, iko kinyume na jinsi anavyotaka yeye, ataibadili huyo. Allahu azza wa jalla, Allah anasema wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra, haifai kwa mwaminifu wa kiume wa kike Allah akihukumu jambo la mtume wake, ayakuna lahum alkhiyara min amrihim, wewe una khiyari yako. Subhanallah. Waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, atakayethubutu kumwasi Allah na mtume wake alipotea upotovu mkubwa. Allah amhifadhi shekhe wetu Suleiman Ruhail, Kwa kuleta hii aya. Amenipa nikumbuke mfano ambao nilikuwa nashindwa kuutoa, lakini acha niutoe. Watukufu wa Kiislamu, mmesikia hii aya vizuri? Unajua hii aya sababu nuzuli, tazama kwa Ibn Kathir. Hii aya sababu nuzuli ilikuwa ni Zaid ibn Haritha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anampenda sana, kwani ni mtumwa wake, mtumwa, yaani mtumwa pale Maka hana heshima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha uhuru, akamfanya kama mwanaye, mtoto wake, akampenda kweli. Lakini mwana ameweza kuwa mkubwa, anamtafutia atakayemuoa. Mtume ataenda kumtafutia nani amuoe? Zaid. Zaid pale hakuna wazazi wake pale Maka, hawajui wako wapi wazazi wake. Zaid ni mtumwa, ingawa ashakuwa uhuru, inavyodhihirika inabidi mtafutie kijakazi, lakini ameshakuwa kwenye miliki ya mtume. Itabidi mtume awatazame katika ndugu zake amuoze Zaid. Akawa alimchagua Zainabu bintu Jahsh. Huyu Zainab ni binamu ya mtume, binamu wa mtume. Akamwambia Zainab, inabidi uolewe na Zaid. Zainab akamwambia, mimi kwanza simpendi Zaid, kisha ni mtumwa. Lakini mtume akamwambia ana kheri kwako, ni kheri kwako. Zainab akawa anataka kukubali kwa kumheshimu mtume. Kaka yake Abdullah ibn Jahsh ambaye ni wali ndo akalala kumrago, akasema hapa haozi mtu, haowi mtu. Aya ikateremka, aya ikateremka. Sheikh, masala ya ndoa, hii aya imeteremka kwenye masala ya ndoa. Na Fatima bintu Al-Qais, yule mwanamke tumemwanzia kwenye darsa, sisemi kama aya imetuandikia, lakini na yeye tunapita tu hapo hapo. Siku na yeye alichumbiwa na wanaume anajipendea, Mtume akamwambia achana na huyu bakhili, achana na huyu mpigaji wa wanawake, olewa na Usama. Akasema mtoto kuliko mimi, mdogo wangu, huyu si mdogo wangu huyu, bwana mdogo. Wanawake wale wanasemaga hivyo, kenda kumchumbia yeye huko mdogo, yeye mkubwa, akamwambia huyu wewe si bwana mdogo tu, huna adabu wewe, wewe si bwana mdogo wewe. Mtume akamwambia lakini kheri kwako. Fatima akaolewa naye, akawa ni kheri kwake, wakazikana. Mdogo kweli. Sasa Fatima alikuwa yuko 30, yeye alikuwa kwenye 18. Ni mdogo, 18 chini 17. Leo wewe uko na miaka 18 ndio kumuoa mwanamke uko na 30, atakukubali? Uko na 21, mwanamke wa 25 kukataa, eti uko bwana mdogo. Unasemaje? Sasa uwe na miaka 35 uende kumchumbia mwanamke uko na 40. Sheikh, kwa na adabu. Mimi si mkubwa wake. Ala. Yaani wewe unataka kupeleka dalili jinsi unavyotaka wewe. Ndio hizo dalili zinaenda hivyo. Masala ya kuoa. Masala ya kuoa ndio utawaona watu wa kufuata matamanio, wa kuacha dalili. Ewa, lakini dini sina mathna ni inajuzu. Mtu akwambia basi mtafuta vitu vya dini vyote, inabidi mtumie na logic. La ilaha illa Allah, subhanallah. Subhanallah. Yaani unakusanyiwa beef. Kwa nini? Kwa sababu ya dini. Nini kuoa? Ukikoma mtu mfano aya akwambia bwana, hizo aya ziko kwenye shiriki, wako kusudia shiriki sio kuoa. Jazakallahu khair ya Suleiman ya Ruhail. Allah kujaza khair Suleiman. Maadamu nita hii aya kuoa safi. Maana mimi ningeleta mimi nikatoa mfano, watu wangesema unaona pale hakuna masala ya kuoa, yale ni ya kwake ameongeza. Suleiman Ruhail ameleta mfano wa aya kuhusu hii aya imeteremka ni kuhusu kuoa, anamkatalia zaidi ya siowi.
Masala ya kuoa haya, watu kwenye masala ya kuoa wanafata matamanio ya nafsi yake. Haya ni majiwe yangu. Huenda hata kwenye akili yangu hauhudhurii, lakini majiwe ya Mungu, majiwe ya gizani. Sikia mtu anatoa sauti basi limempata. Ndo habari za fitna. Sasa fitna, wewe unataka fitna ikutoke, itakutokaje? Waqala subhana, Allah anaendelea anasema fala wa rabbika la yu'minun, hamtoamini hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakuhakimu, wakufanya wewe ni hakimu kwa yale ambayo waligombana na ambao waligombana, yale yanawauzi, wakufanya wewe ndio hakimu. Jambo ambalo linakuuzi, nenda kwa Mtume, nenda kwenye Sunna, kwenye Qur'ani uhukumiwe. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, Qur'ani ikihukumu na Sunna ikihukumu, usiwi na haraji kwenye nafsi yako. Unaona bana roho haijaelewa, unaona sijakinaika, unaona bana, unaona sio basi kila sheria utafuata, basi wewe unafuata wewe, unaona nini? Mimma qadait wa yusallimu taslima, sema kama adamu Allah amesema na Mtume, mimi nakubali. So leta rai zako bana, leta rai yako. Kuna watu wengine wanasema unaona bana, haya mambo ni wakati wa Mtume, hayo mambo ni wakati wa Mtume, wakati wetu. Ya Allah, yani maana yake sababu hauyapendi ndio yawe wakati wa Mtume, yeye unapenda ndio yawe wakati wa Mtume. Kuna watu kwenye mawaidha anataka asikie venye anataka yeye, venye anataka anabibadilisha. Hii ya leo wallahi tukumba sisi wengi kweli hawa tuongozi. Na mimi mzungumzaji, kama kuna nafasi nitakuwa hivi, Allah niongoze. Kama nitakuwa nafasi niko hivi, Allah niongoze, kwa sababu hii wallahi makumba watu wengi na mashehe, yani kupindisha mawaidha, kupindisha fatwa. Mimi kuna wakati nakuwa nimetoa fatwa, kisha baadaye naona kinyume na vile. Wallahi napambanaga na nafsi yangu Sheikh, nitasema. Nakumbuka kuna fatwa moja niwahi kusema zamani kwamba mtu akifuata audio video zangu za zamani zamani kabisa, nafika Ulaya, zile darasa za Holande, atasikia nilikuwa nasema mtu usimnyonyeshe mtu kwenye miaka ya Kiislamu, usimnyonyeshe kwenye miaka hii ya kikafiri, kwa sababu miaka ya kikafiri ni midogo kuliko ya Kiislamu. Kwenye miaka ya kikafiri ukimnyonyesha hii utakutana kwenye miaka ya Kiislamu atakuwa amenyonya miaka miwili na ziada. Nilikuwa nasema hivyo kwenye audio video za mwanzo, lakini nikaona baadaye kwenye kitabu cha Imam Ibn Qayyim anasema inajuzu kumnyonyesha mtoto mpaka zaidi ya miaka miwili, sio vibaya, au kumpunguzia sio vibaya. Wala vile wanasemaga Uswahilini kama ukimwachia mtoto ziwa inabidi umlipe. Hayo yote ni Uswahilini, haya kwenye dini. Sheikh, nilipoona hii fatwa wallahi nimesema najua kama inaenda kinyume na matamanio yangu, sababu nimesema kinyume na vile. Atakuja mtoto anambia Sheikh, unajipingaga wewe, wewe usemaga hivyo, unasema hivi. Sema Sheikh, hiyo ndo haki. Na wewe mawaidha yakija, jambo ambalo hupendi Sheikh, sio anza kupindisha. Unaona bana, na mashina wenyewe ni binadamu, anza kutereza na yeye anza kutereza, yani unamweka Sheikh kwenye kosa ili tu jambo lako ubakie nalo. Ya Allah, ya jamaa, ma hadha. Leo mtu anapindisha dalili kwa rai Sheikh, rai tofauti kwamba ili wakati wa Mtume, mwingine anakuambia Sheikh alitereza hapa, mashehe wengine wanasema hivi, ndio mara kwanza namesikia. Sasa kama ndio mara kwanza ndio, kwa hiyo ndio sio haki. Kuna watu wengine wanaweka na udugu, unaona udugu na wenyewe udugu. Allah anasema lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawma alqiyama, huyo udugu wenu ambao ulifanya msifati dalili hautokunufaisheni siku ya kiyama. Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anamalizia Sheikh al-Islam darasa letu la leo, anasema fayahtaju al-abdu an yanfi anhu shay'ain, mwanadamu jitahidi sana. Huyu ni Sheikh al-Islam, ama maneno yanukuliwe na mimi na kwa idini kwenye darasa langu nikimaliza ninukuu na linukuu, ndio maana sidhani kama nalisemaga. Mwanadamu unastahiki ujilinde na vitu viwili, yani maana yake kana kwamba hivi vitu sote tumeumbiwa sisi wote, na mimi mzungumzaji nimeumbwa hivyo, matamanio ya nafsi, yaani dalili ifate cha mimi nataka nini. Sote tumeumbwa hivyo Sheikh, na mtume aliumbwa hivyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yani kile cha nataka ndo Allah aseme hivyo. Kwa ushahidi kwenye suratu Al-Ahzab, Allah alimwambia Mtume, la yahillu laka nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhun. E Mtume, kuanzia leo nakufungia mlango, hakuna tena kuoa. Mtume nafsi yake anataka kuoa. Katika Sahih Bukhari Mtume alipewa nguvu za wanawake 21, lakini yuko na wanawake wa 9, anataka kujiongeza. Allah akamfungia mlango, akamwambia la yahilu laka nisa'u min ba'du, hivi sasa hakuna tena kuoa. Wala antabaddala bihinna min azwaje, wala haufai tena kumbadilisha mwanamke mwingine, hata umpate mwanamke mwingine ni mzuri aje, haifai. Wakese Mtume akafurahi akasema basi tubaki si wenyewe. Mtume akaruhusiwa tena. Aisha alimwambia je Mtume, la ara rabbaka illa yuwafiqu hawaka. Aisha akamwambia Mtume, naona Mola wako anapenda kukuwafiki matamanio yako, yani chenye unatamani ndo anakurahisishia. Kwa hiyo kila mtu tumeumbwa hivi, yani unataka shia aseme unapenda, unafurahi, anakusifusifu, aseme visa vya Suleiman, visa alivyokuwa tajiri, Yusufu, Yunus, unasikia raha, Adam, unasikia raha kweli. Lakini shia akigusa kwenye mfupa unavimba, unahama, chuki. Ukimwona unanuna, unakula jino, bifu. Bifu ya nini ndugu yangu? Bifu ya nini? Sheikh Islam anakuambia vitu hivi hivi viwili, al-ara'ul fasida, rai mbovu. Yaani tujikinge sana rai mbovu. Ukitaka kutoa rai, ukiona kama hii rai hapa si sahihi, achana nayo. Au ukitoa rai wenzako akatoa nzuri kuliko ya kwako, kaa kimya. Wallahi mimi naonaga kwenye mikutano mambo ya maajabu Sheikh. Mko kwenye mkutano, yani darasa hili lilikuwa litamu mpaka nazidisha. Wallahu almusta'an. Dakika naona pesa zimefika. Acha nimalizie. Niseme hivi, kuna wakati mnakaa kwenye mkutano, unakuta mtu anatoa rai yake na mwingine anatoa rai, wengine wanawafiki ile rai, yule mtu anakasirika. Unaona mimi nishaona gani nikitoa rai yako naikubali, mimi naona gani niko mpungufu, unaona gani niko mpungufu, rai yako si sahihi ndugu, usikubali tu. Mtu anakasirika. Sheikh, ukiwa kwenye mkutano rai yako ikaachwa, kubali Sheikh, usianze kuweka bifu, unaanza kukasirika. Na kitu cha pili, wal ahwa'ul fasida, matamanio mabovu pale penye atakapokhalifiwa, fa ya'lamu anna al-hikma wal adl fima iqtadahu ilmuhu wa hikmatuhu la fima iqtadahu ilmu al-abd wa hikmatuhu. Sote tujue kwamba hikma na uadilifu ni yale ambayo Allah amehukumu, sio yale ambayo sisi tunahukumu. Yaani sheria ya Kiislamu ikiruhusu kitu hicho ndio kina hikma na kina uadilifu, sio nyinyi wanadamu ndio mnahukumu. Bwana hichi yani wewe ishi hivi, bwana hichi kitu dini imeruhusu, ndio sawa, mimi nafanya, mimi nakubali. Sio uanze unaona hiyo kaipike msombe. Ndio sikumbuki swahaba gani alimwambiaga mtu, anamwambia nilikuwa nasoma kitabu ni siku gani wallahi, akawa anamtolea fatwa akaambia ara ara, akaambia ijal ara ara ijal kama ni fil Iraq, chukua hiyo ara ara, naona ipeleke kule Iraq. Hapa ni mambo ya kitabu na sunna, mambo ya rai toa. Kwa hiyo ndugu yangu, ili usiingie kwenye fitna, watu wengi tumeingia kwenye fitna kwa hii tumeikhalifu. Utapona wewe. Tumeingia kwenye fitna, fitna ambazo tuko yemo ni hii. Siku yoyote watu watakwambia bana, dini imesema hivi na hili jambo liko hivi. Wewe ukasema unaona bana, unaona, ujue wewe umeingia kwenye fitna. Nani amepona sasa? Wayakunu hawaha tahawahun wayakunu hawahu tab'an lima amara Allahu bihi. Jitahidi kila siku matamanio yako yafate kile ambacho Allah ameamrisha. Yaani manake unasikia kitu cha dini kweli nafsi yako haipendi, lakini fata. Fala yakunu lahu ma'a amri llahi wa wa hukmihi hawa yukhalifu dhalik. Usithubutu hata siku moja kuonekana jambo Allah ameamrisha, wewe uko na matamanio ya khalifu. Nimalizie hapa na huyu mfano kwa wanawake wengi. Wanawake gani? Wanawake wengi hawapendi kile kitu cha kuparikwa. Hapo ndo namalizia. Ndio mfano uko nyeti, asha nyingine wewe ipike msome mwenyewe. Lakini huyu kile kitu cha kuparikwa hawapendi wanawake. Wote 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 hawapendi cha kuparikwa. Ukiona mwanamke anakubali kuparikwa, kazidiwa tu. Tafuta ni kitu gani kimemzidia, kikazidiwa. Sawa? Wanawake karibu wote matamanio yao hayapendi kuparikwa, kumchangia mwanaume. Si ndio hivyo? Sasa dini nasemaje? Dini imeruhusu kwa mtu ambaye ana vigezo. Dini imeruhusu kwa mtu ambaye ana vigezo. Sasa hayo matamanio yako, sikwambii kwamba ufurahi ucheke, mume wangu aniparike na mimi nitafanya sababu ya mwanamume wangu aniparike, au ukifanya hivyo tutakushakia akili yako. Sijakwambia hivyo, lakini nitachokwambia, jitahidi matamanio yako yawafiki kile kitu cha dini. Kivipi? Usifikie hatua ya kufanya vituko mpaka umeachika, sababu eti mume wako ameoa mke wa pili, umeachika. Unamkhalifu, unampinga vijembe, eti sababu ni mke wa pili. Usifanye hivyo, hapo utakuwa umeenda kinyume na dini. Huo ni mfano, nitaka nimalizie darasa langu la leo. Wa qalilu mahum, nimegundua na wewe umegundua kwamba kwa huyu kama sio tumeingia kwenye fitna, basi ni wadogo wametoka. Lakini mazala fil umri baqiya, katika umri pangaliki mabaki. Tumuombe Allah tuwafikishe na tuwasaidie na tukinge na tujalie matamanio yetu yatakapoenda kinyume na dalili, tumuombe Allah tuwafikishe. Ngoja nijitolee mimi mfano kwanza kidogo. Unajua kila mtu kuna vitu ambavyo umeumbiwa kwavyo, si ndio hivyo? Kila mtu kuna vitu alivyoumbiwa kwavyo. Kuna vitu umechukua kwa wazazi wako, umeiga kwa wazazi wako. Kuna vitu umechukua kwenye familia yako, si viko? Lakini unataka dalili haivisapoti, utafanyaje? Lazima upige roho konde. Mimi najipendeaga, ukiniwekesha hela yako naitumia, kisha siku utahitaji nakupa nyingine. Najipendeaga hivyo, lakini nikakutana na dalili nakataa. Dalili nasema hivi, ukiweka hela ya mtu hakuna kuigusa. Ashe, sipako nyingine, si nitampa ni ile ile, ni sio ile noti, nitampa ile. Dalili nakataza mtu akikuonyesha hela yake iweke vile vile. She palitokea dharura ya haraka, hiyo ni dharura, sio dharura, ndio ita dharura. Acha ile hela ya watu usiishike. Hiyo dharura inatoka, utatafuta kesi ya kuimaliza, usishikage hela ya watu. Matamanio yangu yako kinyume na hivyo, lakini maadali mwisho na dalili akataa, nimepiga roho yangu kuona, nasema nitafuata dalili. Na wewe unaweza kuwa umerithi kwenye familia yenu hasira. Familia yetu tuko na hasira. Piga roho yako konde, dalili Qur'an haikubali, sunna, dini haikubali mambo ya hasira. Ewa wewe ugombana mwenzako, muanze. Sisi hatuanza naye. Familia yetu sisi hatuanza naye. Dini inasema hivi, mwenye kumwanza ndio bora kuliko ule mwingine. Familia, unaleta mambo ya familia hapa kwenye dini. Mahadha. Allah kwenye sura tu Al-Mumtahina anasema lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawm al-qiyama. Hizo familia zenu, huyo ndugu wenu huyo na hawa watoto zenu hawatakusaidieni siku ya kiyama mkikhalifu dini. Wewe umerithi kwenye familia yenu, unajipendeza kwa wanawake. Mtu mmoja amenichekesha akaniambia eti Nikamwambia muhimu kwa wazinifu. Unajua sisi, unajua ni tarehe tunawaigia wazazi wetu ndio jinsi walikuwaga hivi. Hata Mungu atatusamee, Mungu atatusamee. Ehe, la ilaha illallah. Ndio kisha watu wako hivyo leo, kakitu kake anajipendea, hata Mungu atatusema. Akiwa anasema hata Mungu atatusamee, huyu ni bora kidogo. Mwingine anakuambia sio kosa hili. Kuna washehe wengine walipasisha. Wewe hujaelewa, huelewi mawaidha. Hichi kipengele hichi ningekitolea mfano singetoka hapa, lakini nadhani kama message imefika. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maswali yatakayopatikana katika hii darasa nadhani yatakuwepo, yawekwe mpaka kwenye darasa la Tanbihul Ghafilin inshallah. Tuchukue pause ya dakika kadhaa tu, kisha turudi kama 10 hivyo inshallah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.